Yeah, how you, my friend?
Good, how are you?
I'm good.
Today?
I'm very happy. So big. I'm very happy to be here, to be South Africa, and here is Pretoria. It's a big city. Yeah, I'm very happy to be here. And today we want to go to win this game, man. Young Africans against Mamelodi, because Young Africans is a big team in Africa. And now we want to be a champion in CAF Champions League, man. So ili tuwe mabingwa wa CAF Champions League inabidi tuzifunge hizi timu kubwa ya kama Mamelodi Sundowns, unamuondosha kwenye michuano, unakwenda kukutana na timu kama labda TP Mazembe. Ya kwa hiyo inakuwa kidogo imekurahisishia tofauti na ukiwa haujaweza kuzitoa hizi timu kubwa Afrika. Kwa hiyo leo tuko tayari kwenda kupambana na Mamelodi Sundowns hapa Pretoria, South Africa.
Kitu gani ume experience ya Makame baada ya kuingia hapa South Africa?
Kitu cha kwanza nimefurahia namna mji ulivyo, nchi yenyewe ya South Africa namna ilivyo, na enjoy kwa sababu nasikiaga kwamba South Africa ni Ulaya ndogo, and me South Africa is my dream country. Kwa nilikuwa natamani kufika kwenye nchi ya ndoto yangu, and Pretoria is a dream city for me, so I'm very happy to be here.
The first time.
Yes, it's the first time to come South Africa from Tanzania.
Kitu gani ambacho unakitazama zaidi kwenye mchezo sasa huu wa leo? Kwa sababu Young Africans ni kama tayari kwa kile ambacho mmekifanya nje ya uwanja, mashabiki mna vibe kubwa.
It's a tough game. So Mamelodi is a good team, it's a big team. Young Africans is a good team, is a big team. So it's a difficult game, man. So tunahitaji uangalizi mkubwa. Young Africans, we have a good players. Djigui Diarra is a good goalkeeper. Number two, Dickson Job is a good player, and Pacome Zouzoua ametoka injury, amekuja kuongeza nguvu. Khalid Aucho naye ametoka injury, anakuja kuongeza nguvu. So utakuwa mchezo ambao wa kuvutia, lakini all Young Africans, we want to win. So Watanzania wote wakae wakijua kwamba tupo hapa kwa sababu ya kuongeza nguvu sisi mashabiki kwa wingi wetu. Kwanza tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutudhamini hii safari, serikali hiyo. Tunafurahi na tunasema hatuwezi kumwangusha. Tutakuja hapa, tumekuja kushinda, na tukishinda mama, tunamuomba mama asishie hapa alipotusaidia kwenye gari.
Aendelee.
Mama tunamuomba sisi mashabiki tukitoka huku tumeshinda, moja kwa moja tukamalizie iftari, tukamalizie Ramadhani ya mwisho mwisho ile, atuite Ikulu mama, asiogope, atuite sisi tukale iftari. Lakini pia tunawaombea mashabiki wa Simba wenzetu na wenyewe wajumuike na sisi kwenye iftari, kwa sababu itakuwa ni jambo la kinchi. Sio vyema kuacha mashabiki wa Azam, sio vyema kuacha mashabiki wa Simba wasije kwenye iftari Ikulu. Kwa hiyo tunamwomba mama, tukishinda
Twende Ikulu moja kwa moja.
twende Ikulu moja kwa moja, gari yetu iende Ikulu, tukale iftari, tukapate iftari ya Ikulu ya mwisho mwisho, sio mbaya. Kwa hiyo na siku zote hata Ally Kamwe alisema mtoto mwenye akili ndo atakula mali za familia. Kwa hiyo
Kwa Yanga kwa sasa ndo mna akili.
of course nimemaanisha hivyo. Kwa hiyo watu wasichukie, ni vipindi, na hata wao wakifanya vizuri watakwenda watakuwa kama Yanga. Ya, kwa sasa tuungane kwa pamoja tukuiombea timu yetu ya Yanga Afrika tuweze kushinda mchezo ambao uko mbele yetu. Na nimeona wadau wengi South Africa, mashabiki wa Kaizer Chiefs wanasema kwamba game ya leo Yanga anaweza kupata ushindi kwa sababu ni timu ambayo inaogopeka, ni timu ambayo mashabiki wa Kaizer Chiefs, wa Mamelodi Sundowns wana hofu kubwa kabisa wakiwa wanaogopa. Msishangae Vingola, hii Ikulu inapatikana hapa Pretoria, Ikulu ya South Africa inapatikana hapa Pretoria. Kwa hiyo viongozi wengi wa kiserikali wako hapa, yeah.
Bwana Makame, nikushukuru sana.
Okay, thank you, thank you. Tukutane uwanjani.